Baba Nyorobi, njoo tule chakula kinapoa jamani, wengine tuna njaa. Ah, penda kujivuta tu.
Nakuja sasa hivi.
Kama amekula kazini kwake anasema mapema bana, sawa.
Baba yake miana muziki hivi kuna muda wa kula eti wa kuanza kujizungusha zungusha na kuongea na masimu mavikao yasioisha.
Eh.
Baba bora, baba bora,
Sawa, nakupigia muda sio mrefu. Sawa.
hataki ujinga wala malezi ya ovyo.
Mbona unakuwa na haraka nakula sana? Shida nini? Una njaa ya mwaka? Ah, sweet baby. Mbona wengine wanakula huko afu wewe umekaa huko, shida nini?
Ah, Baba Nyorobi. Yaani mfanyakazi ndo aje akae meza moja na sisi. Kwa hadhi gani alionayo? Haya ndo watu wamekuja hapa wageni, wanakuja mkuta mfanyakazi amekaa ndani. Wanajua bosi na mfanyakazi ni upi. Eh? Huyu acha akae tu pale bana ale. Hana hadhi ya kukaa hapa. Hapa panatakiwa pakae watoto wangu, mimi na mume wangu. Basi. Hivi Baba Nyorobi, unajua kula pamoja na mfanyakazi ni kutia mikosi mikubwa sana. Hao wanakuwaga na magundu, wanakuwaga na mikosi huko kwao, wanaweza kusababisha hata malazi. Kuna malazi mengine hata hayaonekani. Eh.
Tofauti yako wewe na sweet baby ni kipato. Kwa hiyo kipato kisifanye ukamnyanyapaa mwenzako. Alafu mfanyakazi wa ndani sio mbwa, ni binadamu. Mtu kukufanyia kazi usione kama wewe ni bora kuliko yeye. Unatakiwa umheshimu na uheshimu nafasi yake. Yuko hapa kutafuta riziki, sio kunyanyasika. Kama Mungu alikufungulia wewe mapema, basi yeye imechelewa, kuna siku itafika. Hizi tabia za kunyanyapaa watu kisa wanafanya kazi sitaki tena kuzisikia ndani ya nyumba yangu. Na siku nikizisikia tena, wewe ndo utapisha humu ndani. Sweet baby, pole kwa kunyanyasika mamangu. Na kuanzia leo naomba nikutambue kama mwanangu na nitakulea kama mtoto wangu wa kuzaa. Na hii simu itakuwa kwa ajili ya matumizi yako. Na ukitaka kwenda sokoni kuanzia leo, usiende kwa miguu. Request na app ya Kayago. Sio, unanielewa vizuri? Ukitaka bodaboda, ukitaka bajaji, ukitaka gari kubwa au ndogo, request kwa Kayago, alafu mimi nitalipia. Ukiona pia umechoka kwenda sokoni, basi nunua mzigo, piga simu sokoni, nunua mzigo alafu request tena na Kayago. Maana mle kwenye Kayago kuna sehemu ya kurequest mzigo na unakuja mpaka nyumbani. Umenielewa sana mamangu? Nimejisikia vibaya sana ulivyonyanyasika. Beba hicho chakula chako, njoo tule wote pamoja. Tena wewe njoo ukae hapa.
Anayenga familia yenye heshima na upendo. Baba bora, baba bora.
Sasa tusikilizane vizuri. Sweet baby, chakula hichi hapa, afu nyie mtakula hiki. Nataka uanze kula nyama kwanza, mpaka zikikuchosha ndo ule wali. Sawa? Mimi nitakuwa nashambulia wali. Ukiniruhusu ndo nitakula nyama. Msitenge watu kwa sababu ya kipato chenu. Mungu anawaona.